Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amewaomba Watanzania kushikamana na kuwa na umoja wa kitaifa ili atakapopata ridhaa ya kuongoza nchi aweze kuwatumikia wananchi wote bila ubaguzi. Dr. Magufuli ametoa wito huo mjini Mara baada ya kuwasili mjini hapo akitokea mkoani Kigoma. Jafar Haniu kutoka Chato mkoani Geita ana taarifa kamili.
Karibu nyumbani ndio ishara ya umma huu uliomlaki mgombea wa rais wa CCM Dr. John Magufuli kwao kaskazini magharibi ya Tanzania wilayani Chato. Kila mmoja ana shauku ya kumuona mwana Chato ambaye sasa anaangazia nafasi kubwa ya kisiasa hapa Tanzania, uraisi. Na hapa alikuwa na neno mbele ya halaiki hii.
Nashukuru kwa kunipokea, tuko pamoja. Kwa hiyo leo sitazungumza mengi zaidi, nitazungumza siku hiyo ya mkutano, ambapo ni siku nzima tutakuwa tunafanya mkutano. Kwa hiyo niwashukuru sana, tuendelee kuombeana. Najua mmekaa muda mrefu hapa mkinisubiri, lakini natanguliza kwa kuwaomba moja, mnichagulie Mheshimiwa Kalemani.
Kutoka ubunge wa eneo hili hadi uteuzi wa urais ni safari inayohitaji baraka. Dr. Magufuli yupo Chato kusaka baraka, akijua pia isiyo kongwe haivushi. Tamaduni za kilugha zikashuhudiwa kwake. Ametoka hapa akiwakilisha muhimili wa pili wa kutunga sheria, yani bunge. Wananchi wana imani atakuwa bora kwenye muhimili wa kwanza, uraisi.
Mambo mengi mazuri yatokanayo na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kweli tumeyaona, na sisi tuna imani na Magufuli kwamba tutampa kura za ndio, maana ndiyo rais pekee anayeweza kutupeleka kwenye maendeleo ya pamoja.
Mtu alikuwa mwadilifu tangu utoto wake, alikuwa anatumwa, anapotumwa kwa wazazi Magufuli anakimbia kama umeme. Yaani tulikuwa kabisa tunasema kwamba huyu jamani atashinda tu kwa vishindo, hata akisoma shule.
Tunafurahi sana kumpata mgombea mchapakazi wa jinsi hii ambaye kwa kweli ataweza kukidhi haja za Watanzania walio wengi katika maisha yao na katika kufanya kazi na uwajibikaji wa serikali kwa ujumla.
Jafari Haniu, TBC, Chato.